Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Uwezo ili sasa wajasiriamali waweze kuzalisha wenyewe na waweze sasa kuwapatia hiyo huduma wadau mbalimbali. Watumiaji wa mkaa wako wengi sana nchini. Kwa hiyo tunatarajia kwamba baada ya mafunzo haya, na sio hawa peke yao, kwa sababu tumeanza tu, lakini tunatarajia tutaendelea kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wengine wengi zaidi, ili basi bidhaa hiyo iweze kupatikana nchi nzima kupitia hawa wajasiriamali. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ifikapo mwaka 2030 tutumie nishati safi, tuwe na nishati safi. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya utekelezaji kwa vitendo ile agizo la kwamba kuelekea kuwa na nishati safi Tanzania, kwa maana kwamba huu mkaa sasa kama unavyoitwa mkaa mbadala, basi utaondoa kabisa matumizi ya yule mkaa ambao unatumika kutokana na miti.
Angalia namna tafiti hii sasa kwenda kutafsiriwa kwa vitendo. Moja ya jambo ambalo tulilibaini ni kwamba wapo wazalishaji, lakini wazalishaji hawana ujuzi wa kutosha kuzalisha huu mkaa mbadala ambao utakuwa ni wa viwango vinavyokubalika kwenye matumizi. Kwa hiyo tumeandaa mafunzo hayo na wenzetu wa TRIDO wameandaa mafunzo hayo kwa ajili sasa kuwaonyesha na kuwafundisha wazalishaji wetu hawa wajasiriamali namna bora ya kuzalisha mkaa mbadala ambao ulio bora na ambao wananchi wanaweza wakautumia na wakaweza kupata yale manufaa yake. Kwa mfano, tumeeleza pale kwenye ule mtambo ambao unaondoa moshi, ile process ya carbonize, unaondoa moshi kwenye ule mkaa. Ile mkaa unapotumika, hata afya za wananchi wetu ambao wanatumia mikaa ya kawaida, wanafanya kazi katika mazingira ambayo wanavuta moshi. Sasa ile kwa afya ya wananchi ni mbaya. Sasa hiyo ni moja, lakini pia matumizi, unatumia mkaa kidogo mbadala kwa kupika chakula kingi, yani unaweza kutumia mara nyingi. Kwa hiyo unakuwa inatusaidia kutunza mazingira, kwa maana kwanza moshi unaokwenda kwenye hewa ule haukaa inakuwa ni mdogo sana, lakini pia kutunza misitu, kwa sababu kama tulivyoeleza pale 85% ya watu tunao Tanzania tuna watu milioni 60 na kitu wanatumia mkaa unaotokana na miti. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani ya misitu inateketea kwa matumizi ya mkaa tu. Lakini unapokuwa na mkaa mbadala huu, tunaweza kuokoa sehemu kubwa sana misitu yetu ambayo inaweza kwenda kusaidia kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa ambayo inachangia kwenye mabadiliko ya tabia nchi, inayotuletea athari kubwa sana. Kwa hiyo tutapata faida mara mbili. Kwa matokeo ya utafiti sasa tunachokifanya kama REPOA na wenzetu wa TRIDO ni kutoa sasa kwenye kuyachukua yale matokeo ya utafiti kwenda kuyapeleka kwenye vitendo. Inaenda kuweza kuwasaidia Watanzania waweze kuelewa yale matokeo ya utafiti, kuelewa ni namna gani ya kuzalisha mkaa ulio bora, na wananchi pia waweze kuelewa faida za kutumia mkaa huu mbadala. Kwa tunaomba sana waandishi wa habari kwamba wanapata mitaji, wanaweza kupata mitambo kama hii, waweze kuzalisha mkaa huu mbadala uweze kupatikana kila kona ya Tanzania ili wananchi waweze kupata kwa urahisi.
Miongoni mwa changamoto
Mheshimiwa Rais yako wazi kwenye kuimarisha mazingira ya biashara, kuhakikisha kwamba wajasiriamali na wazalishaji wengine wanasaidiwa. Yaani hizi taasisi zinazohusika na utoaji vibali zinakuwa ni zina facilitate, zinawezesha badala ya kukwaza. Kwa hiyo kama wamesikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, naamini kabisa wataweza kutatua changamoto ambao wazalishaji wanaipata, na hususan pale ambapo miradi inakuwa ni miradi inayokidhi matakwa ya kulinda mazingira. Nadhani NEMC kwenye hilo wako wazi. Jambo hilo nadhani ni swala la muda. Naamini kabisa kwamba utekelezaji wake unakwenda kuimarika na kufanywa kwa kasi zaidi, ili yale malengo yaliyowekwa na maelekezo ya Rais ya mwaka kufika 2030, kwa hiyo tumeachana kabisa na matumizi ya mkaa huu wa kawaida ambao una athari kubwa kwenye mazingira.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.